Kwanza mimi ni Simba kindakindaki.
Vipi baba? Unaitwa nani?
Naitwa Juma Timotheo Munge.
Sasa mimi nataka umwambie Faza hapa, manake katamba maneno mengi sana. Ueleze kwamba si
Maneno ya mkosaji. Na siku zote mfamaji haishi kutapatapa.
Ndio.
Yanga wakisajili mchezaji yeyote, wakienda kwenye mazoezi, wakienda kwenye chakula, wakienda wakilala, wakiamka, wanaambiwa funga Simba, lakini sio kufunga timu zingine.
Ndio.
Kwa hiyo wao wamekariri kufunga Simba. Sisi tunafurahia wametupiga ngao ya jamii, lakini kombe la Simba. Na kuhakikishia leo biashara ya chomoki, na leo tunaanza na ushindi.
Ndio. Ndio.
Wanasema makomando wa mpakani, wanajeshi wa mpakani.
Wanajeshi wa mpakani.
Hakuna wanajeshi. Simba ameshinda hapa game zote zote, hajawahi kutoka zaidi ya kupigwa.
Game. Ndio. Manake walikuwa wagambo au?
Walikuwa wanajeshi hawa wanasema wamekuja na mabomu, wamejirundikia, hawasahau walitueleza wameleta mtu mdaka mishale, mwisho wa siku akawa na daka mikuki, ikawa na iogope na pitiliza, hawana lolote.
Sasa hivi ndo wamefuzu sasa. Ndio. Ndio.
Na kesho wachomoki Kagera, niangalie vizuri, kesho wachomoki zaidi ya draw au kupigwa.
Ndio. Unajiamini nini wewe? Mbona unasema kwa kujiamini sana?
Najiamini kwa sababu tumeshazoea usajili wao, walituletea Kalengo, Bigirimana, sijui nani, wakatamba Balinya, Juma Balinya, sijui Amina Molo, Ipe Patrick Simboma na Moringa, tukabeba ubingwa.
Balinya. Ndio.
Wakarudi mara ya pili, wakafumua wachezaji 17, wakaleta 14, tukachukua ubingwa.
Ndio. Ndio.
Wakatamba, wakaleta tena, wakasema sasa msimu huu tunabeba ubingwa wa kwetu, tukachukua. Tarehe 3 wakatupiga. Wakatamba wakasema hamna kitu sina nini. Tumeshazoea wanapuliza tu hawa. Hawana kitu kwa Simba.
Ndio. Lakini mbona kama sasa hivi wanaonekana wako serious sana kutokana na watu waliosajili wakina Juma Shabani, ukiangalia kina Fiston Mayele, mtu kama Makambo, wanaonekana wako serious na mpira ambao wameonyesha juzi.
Brother, wako serious kwa sababu ya Simba, sio kwa sababu ya timu zingine. Wale wako serious kwa sababu ya Simba kukamia, sio kwa sababu ya timu zingine.
Ndio.
Wale hawana mpira, hawana lolote.
Mpira hawana.
Hawana mpira. Subiri, game ngapi? Game 3. Anaenda Kagera kwa Azam na KMC. Ndio utaona kwamba alikuwa na serious na Simba, sio timu zote.
Ndio, unamsikia bwana hapa Faza anachozungumza?
Mimi nimeshamsikiliza vizuri sana, lakini anazosema zote, anayosema yote si kweli.
Ndio. Ndio.
Maka ukiangalia usajili uliopo sasa hivi Yanga ni mzuri mno. Ukiangalia wakina Aucho, hakuna mchezaji Simba wa kulinganisha na Aucho, hayupo kabisa. Ukiangalia Fei Toto hayupo. Hata mabeki wenyewe tu wale wazee wa kina Onyango wakalewe jukuu. Halafu hata hapa leo mechi ya leo
Onyango ni kijana tu mbona miaka 28.
28 ni 38, sijui 42 yule ana 42 Onyango yule ana 42 akalewe jukuu wake. Ni kweli?
Kama kweli unaamini kwamba mmesajili vizuri, mngeanza kwa Zanaco, mngeshinda kwa Zanaco. Na kwa sababu ilikuwa friend match, tulikuwa tunapima uwezo wa wachezaji moja moja.
Wakaja na Liverpool.
Hapana.
Nyinyi mlikusubiri kwanza, basi tumekubali kwamba kwa Zanaco mlikuwa bonanza, River United nyumbani mkarambwa, ugenini mkapigwa, mkatuambia mnaenda kupindua meza. Sio kupindua meza, mngetuambia mnaenda kucheza meza, mngepindua watu wangekulaje?
Tulikuwa tuna
Hakuna mtu anaweza akalia juu ya meza kwenye miguu.
make sisi tumeona tuanzie, mlikuwa mnasema eti mmetubeba. Mlisema kwamba mmetubeba, tumeamua sisi wenyewe.
Tena wakasema yani ukimbeba chizi lazima uchafuke.
Ehe, tumeamua kuwaachia kutubeba kwenu mlivyokuwa mnatubeba. Tuanze sisi wenyewe kuwapiga kuanzia hiyo tulioanzia mpaka sasa hivi tuendelee kuwapiga. Yanga sasa hivi sio ya mzaa mzaa.
Kwa hiyo mliamua kutoka makusudi tu ili
Makusudi ili kusudi tuwafate huku huku sisi tujibebe wenyewe.
Hakuna. Nyinyi mlizidiwa, nyinyi mlizidiwa.
Pindua. Mwingine anapindua. Lakini leo
Na mimi nakuhakikishia hii jezi ambayo mnajiita Young African, ambaye na watu wengi mpaka misukule, ambao wanatoka mpaka makaburini na kuja kuingia kwenye jezi, ila nyewe ni wajanja.
Wametupiga ngao ya jamii, walitoa kombe gani? Walitoa kombe gani?
Wakati River United wanasema hakuna kuingiza watu kule, mkaona mweke watu kwenye jezi, mwingie na watu kwenye jezi, ila mkapigwa na watu wenu kwenye jezi, mkapigwa na watu wenu kwenye jezi.
Lakini sasa unajua hizi kama nguo za mtumba za kuchagua, hata bei yenyewe tu ukiangalia ya jezi za Simba, jezi za Simba zenyewe ukiangalia hapa ni 5,000 5,000 hapa, 5,000 5,000, 10,000, 15, nipe ya 50,000 hapa, twende ya 50,000, kuna 50,000.
Jezi ziko hapa, jezi ziko hapa, jezi. Naomba jezi ya 50 hapa. Naomba jezi ya Simba 50,000.
Sio huyu anayesikia, sio anayesikia, twende pengine, wewe, twende pengine.
Naomba jezi ya 50,000. Sawa.
Twende pengine.
70.
Leta 70 hapo.
70.
Sasa jezi yenyewe ina maandishi kila kibao, kila sehemu maandishi, maandishi, maandishi tu.
Alafu kibaya zaidi, sikiliza, kibaya zaidi, subiri basi brother.
Utafikiri magazeti
Kibaya zaidi, mimi nafuatilia rekodi. Mmevujisha jezi ya Simba. Subiri kwanza, kwa kutumia msemaji wenu ambaye ni Misukule. Baada ya kuivujisha tarehe 3, ilitakiwa tarehe 4. Sawa, tarehe 4 iwekwe hadharani, mkaivujisha tarehe 3 baada ya kutangazwa na msemaji wa klabu ya Simba Ezekiel Kamwaga kwamba sasa tunaweka jezi hadharani. Tarehe 3, tarehe 4, bilioni 1 na milioni 700. Nyewe mlikuwa mshauza kuanzia tarehe 29, mlikuwa mmeuza shilingi ngapi?
hivi tangia ngoja
Nikwambie kwamba Simba ni kubwa.
Mjibu hoja, mjibu hoja.
Ndio maana nimesema Simba ni timu kubwa, ilikuwa ina uwezo jezi 50,000, 60,000, 45,000 na tukauza kwa gharama kubwa kwa muda wa siku mbili, tarehe 3, tarehe 4, bilioni 1 na milioni 700. Ndio amini Simba next level.
Ngoja nikwambie, mnajisema nyinyi mko wengi halafu eti mnasema mnaingia wengi kwenye uwanja. Hapana, hilo tutadanganya. Hata kwa mwaka huu uwanjani iliongoza hapa kwa kuingiza mashabiki wengi ni Yanga, iliongoza kuuza jezi ni Yanga. Wewe unasema mko wengi wapi? Hata jezi zenyewe zinazonunulika ni za Yanga.
Nyinyi mmekuwa wengi kuingia uwanjani, lakini Simba amekuwa bora kwa kuchukua mataji.
Hata mapato ya nchi sisi tunaongoza kwa kuingiza.
Sawa. Simba inapambana na Al Ahly.
Ni pamoja na mapato, pamoja na mapato.
Kina Zamalek. Simba inapambana na AS Vita.
Waulize hivi bana, Manara siku walipigwa ndani hapa, alikataa asiongee na hivi vitu.
Simba inapambana na timu kubwa.
Waliposema njooni njooni, msemaji huwa mjiamini, mkibebo bebekeni.
Mama, toa maoni, toa maoni mama. Toa maoni mama.
Mama hapa, mama anataka azungumze.
Mama,
Mama, heshima yako.
Asante ndugu mtangazaji.
Wewe ni mshabiki wa mnyama kabisa.
Mimi ni mshabiki wa mnyama kabisa.
Leo mnacheza sasa na biashara.
Nimekuja leo hapa ndio.
Unadhani timu yako itaibuka na ushindi?
Ninajua itaibuka na ushindi kwa sababu siku zote Simba ni taifa kubwa na Simba ni mnyama na tutampiga yoyote atakayekaa mbele yetu. Kwa hiyo najua hata biashara pamoja na kuwa ni timu ya Musoma hapa na sisi ni watu wa mkoa wa Mara, lakini ikija swala la Simba, Simba ni taifa.
Unashindwa kujizuia.
Ni kweli.
Unashindwa kubishana na moyo wako.
Ni kweli kabisa. Ila mimi napenda kuambia hawa ndugu zangu, hawa wanasema wanaongoza mapato, wanaongoza kuuza jezi. Hivyo ndi vitu ndivyo wanavyoweza kuongoza. Sisi tunaongoza kwenda kucheza kimataifa. Na alafu hawa tatizo lao hawabebeki hawa, ndio maana wameshindwa kubebwa, wametoboa mbeleko. Unajua ukiona mtu unambeba alafu anatoboa mbeleke, huyo mtu ana matatizo makubwa.
Matatizo gani haya?
Matatizo ya kukosa shukrani, maana sisi ni mababa zao. Wameshindwa, yani ile tumewabeba, angalau ngoja tuwapeleke, wao wameshindwa, wanashindwa hata na biashara tu hapa. Wao wamekwenda kule tena, wamepanda ndege, wamefika tu na wakacheza mechi, lakini wameweza kucheza vizuri. Wao wanasema wamesajili wachezaji kutoka nje, alafu wameshindwa kufanya chochote, wakasema wanaenda kupindua meza. Matokeo yake wameenda wamepinduliwa, wanasema walipigwa kitu kizito kichwani. Kwa hiyo sisi tunawapa pole. Asante.